Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana awabariki sana waimbaji kwa wimbo huo mzuri. Hata sasa Bwana ametusaidia. Ebeneza. Ikiwa sio yeye pengine tusingekuwepo. Sura ya 34 Mambo ya Nyakati za Pili. Sura ya 34. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Akaziendea njia za Daudi babaye, asigeuke kuume wala kushoto. Simulizi linaanza kwa kushangaza sana. Huyu ambaye babu yake Manase aliyekuwa mbaya kabisa, aliyeleta masanamu, aliyeikosesha Israeli, aliyewavuruga watu wa Mungu mahali hapo. Baada ya yeye kuungama na kufa, mwanae Amoni ambaye ni baba yake na Yosia, aliyetenda mabaya mabaya kwa kuongeza dhambi juu ya dhambi, kosa juu ya kosa, badala ya kufanya kazi ya kupunguza, yeye alifanya kazi ya kuongeza mabaya. Kama unataka ufanye kazi ya kuongeza, fanya kazi ya kuongeza mema. Maana Biblia inasema nanyi mkijitahidi katika kutenda yaliyo nini? Mema. Anapokufa baba yake, mtoto anapoanza kutawala, Yosia anatenda mambo yaliyo mema kwa miaka 30 na kidogo yote aliyotawala. Anatenda mambo mema machoni pa Bwana. Lakini tuliangalia sababu ya yeye kutenda mambo mema machoni pa Bwana. Mama yake Jedidab, yule ambaye alikuwa ni wa Yerusalemu, mcha Mungu aliyejitolea kuolewa na mkorofi ili tu akabadilishe kwa makusudi. Imani wanawake, Bwana wabariki sana. Kumbe kuna wakati mwanamke anaweza tu akaenda kuolewa. Sio kwamba ameenda kuolewa, anaweza akaenda na mission kabisa, akaenda na utume. Yani anaenda mahali akiwa na utume. Wao wanajua amekuja kuolewa, lakini amekuja kwa mpango maalum, kwa mkakati, kwa mpango mkakati, kwa shinikizo, kwa malengo. Lakini ameolewa. Na hata ukimuuliza anasema mimi mke wa mtu, mimi mke wa mtu. Lakini kumbe ile tu ni sura ya nje, ndani ana mkakati wa hali ya juu. Na siku akiutimiza utume wake, wametumika sana wanawake katika sehemu mbalimbali, hata kuangusha baadhi ya serikali. Baadhi ya nchi zimeangushwa kwa sababu hiyo, maangushwa baadhi ya nchi, na baadhi ya nchi zimeachwa zikiwa na miingiliano, ya damu imeingiliana, kwa sababu kuna watu walichukua watoto wao wakapeleka kuwaozesha kwenye falme zingine wakiwa na malengo maalum na makusudi. Nendeni huko mkaolewe, mkizaa wale watoto ni damu yetu, muwafundishe kwamba ninyi ni wa kutokea wapi, na baada ya hapo tutaiunganisha hilo eneo, tutalitawala.
Watu walikuwa wanaishi kwa malengo, wengine walifaulu, wengine walifeli, wengine walifanya vizuri. Mabinti wengine walienda mission yao ikafia huko huko, kaishia kuolewa na kuzagaza damu ya ukoo wao, kupeleka mbegu tu mahali pengine, na hawakufanikiwa katika kile walichokikusudia. Lakini huyu binti yeye alifanikiwa katika kusudi lake. Nitaolewa, nitazaa, na katika kuzaa nikipata mtoto wa kiume nitamtengeneza, nitatengeneza mfalme kulingana na imani yangu, anayemcha Mungu wangu. Sintazaa niache huyo mfalme afate imani ya baba yake ya miungu. Nitazaa na yule mtoto atakuwa wa kwangu, nitamtengeneza kama ninavyotaka mimi. I say, ilikuwa ni kazi kubwa, ni misheni ngumu. Na hata wanawake wa sasa, mimi ningeomba kwa neema ya Kristo, kusudieni hivyo. Si ukusudie, si uamue kwamba mimi nataka nizae mchungaji, nizae mtoto, nimtengeneze kuwa mchungaji akiwa bado mtoto mdogo, namtengeneza nikikavalisha kaptula, nikamwambia vaa mchungaji wangu, kabi mchungaji wangu. Yani unakatengeneza. Vitoto vilitengenezwa vikiwa bado vidogo, kikaambiwa wewe ni jemedari, utawachinja. Kilipokuwa kikachinja kweli. Kumbe unaweza ukafanya kitu ambacho baadaye aidha kikawa chema ama kibaya kwa kadiri kusudio lako lilivyokuwa. Tunaliona kusudio la huyu mama linatimia sasa katika makusudi mema aliyoyakusudia, kwamba Yosia anapoanza kutawala kwenye umri huo anatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Anafanya mambo yaliyo mema machoni pa Bwana kama ilivyokusudiwa. Semeni amina. Akaziendea njia za Daudi babaye. Na unaona huyu mtoto amezaliwa na Amon, lakini kumbe alikuwa anafundishwa. Mbele yake amewekwa picha ya Daudi, kielelezo cha Daudi. Achana na Manase ni babu yako sawa, achana na Amon ni baba yako sawa, lakini sisi tunataka uwe kama huyu hapa, wewe uwe kama Daudi. Na hivyo alipoyatenda hayo mema yote, Biblia inaandika akaziendea njia za baba yake Daudi, sio Amon wala sio babu yake Manase. Akaziendea njia za Daudi babaye, asiende kushoto katika aliyofundishwa, hakwenda kulia katika yale aliyofundishwa, alinyoka straight. Jamani, haleluya! Katika yale aliyoelekezwa ya Daudi. Wakati fulani watoto tuwasimulie, tuwape hadithi za mashujaa wa kibiblia, huku mama ukiwa umekusudia mtoto wako unataka awe kama nani? Jamani, mimi nalia na kanisa la kesho ambalo ni sisi hawa ndio tunaotakiwa kulitengeneza. Hivi ulishawahi kumwambia mtoto hata unataka awe kama nani kwenye Biblia? Maana simulizi za Biblia si unazo? Unataka awe kama Yuda, unataka awe kama Petro, unataka awe kama angalau atachukua tu wale mitume hata 12. Unataka awe kama Thomas, unataka awe kama Yohana, awe kama Yakobo. Msimulie hadithi fulani unayoipenda ambayo kiukweli katika dhamiri yako mbele za Mungu wako ndivyo unavyotaka mwanao awe. Uwe kama nani? Uwe kama nani? Ule wimbo tunaoimba ule ni wetu wa Wakristo wote. We kama Yesu, niwe kama Yesu, unifundishe Baba, Niwe kama Yesu na unifahamishe, wakati ndio mfupi, uniendeshe na niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu. Oh, uniongoze Baba, niwe kama Yesu. Hilo ni la kila mtu. Niwe kama Yesu, nibadilishwe niwe kama Yesu. Lakini unapomwelekeza mwanao, mpatie role model moja, mtu mmoja. Mwanangu, ungekuwa shujaa kama Musa, mnyenyekevu lakini asiyekata tamaa, mwenye mzigo mkubwa asiyotaka kuukabidhi kwa mtu, aliye tayari yeye kutoa nafsi yake kwa ajili ya wengine, mwenye huruma, mpole asiyejitanguliza yeye, awatangulizaye wengine. Unasema sifa za Musa, unazieleza sifa za Musa, uzuri wa sifa za Musa, mpaka katoto kanaanza kutembea kama Musa. Jamani, haleluya! Wewe ndiye unayetaka awe hivyo. Nimesema basi usipochukua hata hayo mahadisi ya dhamani, si uchukue za Agano Jipya. Uwe kama Paulo. Hata Paulo alisema muwe kama mimi isipokuwa vifungo hivi. Jamaa akamwambia sasa msiombe na vifungo hivi vikawapata mapigo niliyotandikwa, ila wawe kama Paulo. Unamsimulia mtoto jambo fulani. Kumbe hawa waliosimama kumlea, kumsimamia Yosia, walimsimamia katika misingi ya Daudi, wakachagua mfalme mwenye mafanikio katika Yerusalemu, katika Yuda. Ni nani mfalme mwenye mafanikio aliyekuwa karibu na Mungu, aliyekuwa rafiki wa Mungu, aliyempenda Mungu? Japo alianguka, lakini hakuanguka maanguko ya Hawa. Yeye alianguka maanguko yake, na alikuwa mwepesi kumlilia Mungu. Wakaleta picha ya Daudi mbele ya mtoto. Mtoto akaishi kama Daudi, akatenda kama Daudi, akalililia hekalu, akawa na uchungu na hekalu, akawa na mipango na hekalu. Unajua Daudi alianza kuwa na plani ya kujenga jengo la kumwabudia Mungu, mahali pa kuweka sanduku la agano. Akasema, mpaka lini Mungu wangu ataabudiwa kwenye mahema haya? Mpaka lini sanduku litakuwa kwenye mahema? Hapana, nataka nimjengee Mungu nyumba takatifu nzuri ya ibada. Yaani mpaka Mungu mwenyewe alikataa, akamwambia Daudi, sikiliza, sikiliza sasa. Kajamaa kamechachamaa, kamegoma kabisa kwamba hamna, mpaka lini sanduku la Bwana litakaa kwenye mahema? Maana mahema si ni makaratasi kama haya, mahema ambayo bange yakichomwa jua miaka miwili mitatu, mubadilishe muweke hema jingine, mara limeenda na upepo, mara upepo umepiga sana, eh? Japo kweli Mungu analinda, maana kuna sanduku lake la agano, lakini ka Daudi kakaingia wivu. Wivu, hapana. Kila wakikuta, hapana, nataka nimjenge. Kakaanza kukusanya sadaka, kusanya sadaka za kujenga, kusanya dhahabu, kakakusanya dhahabu mamia ya kilo, kusanya tani za dhahabu, kakatunza. Za nini? Nyumba ya Bwana. Na haya nyumba ya Bwana, na hii miti, nyumba ya Bwana, na haya mambo, nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana. Mpaka Mungu akamwambia, sasa sikiliza Daudi, na wewe uwe unasikiliza basi. Nasikiliza. Kaambia, wewe bwana ulimwaga damu nyingi, umekuwa mtu wa vita toka ujana wako, huwezi ukanijengea nyumba, ila mwanao aliyetoka katika viuno vyako Ndiye atakayenijengea. Mimi naona kama kakabaki kanatweta hivi kwamba basi, lakini hata hivyo singeruhusu hata msingi tu nikamcholea. Kanatweta tweta kabisa. Daudi anatweta, anatamani kazi. Roho ya Daudi Yedidab na makuhani wakataka waipandikize ndani ya Yosia. Si useme amina? Kwamba tunataka roho ya Daudi imshike mtoto huyu, matendo yamshike mtoto huyu, kazi za Daudi zimshike mtoto huyu, imani ya Daudi imshike mtoto huyu. Na ndiyo maana Biblia inasema akayaendea matendo mema ya Daudi baba yake, ya Daudi role model wake, ya Daudi kielelezo chake, ya Daudi picha yake, mtangulizi wake. Tunataka wewe uwe kama Daudi, hatutaki uwe kama mtu mwingine. Mwalimu wangu nikiwa chuoni, unajua munaweza kuwa darasani watu 90 kama tulivyokuwa sisi, tulikuwa 90 na kitu, darasa letu la wachungaji 90 na kitu, wengi tu wa kutoka nchi mbalimbali. Wa Kenya walikuwepo, nisoma na watu wa Rwanda, tumesoma na Warundi walikuwemo humo, watu wa Sudani walikuwepo, wa Tanzania, Waganda wenyewe na wa Kenya. Wengi walikuwa ni wa nchi hizo, japo walikuwepo na Wasomalia na wa nchi zingine. Nilimuelewa siku moja wakati anaeleza. Unajua hata malecturer wanatofautiana kwenye umri. Anapiga zile lecture za kawaida, halafu anaacha, anaanza mashauri kama mzoefu kwenye kazi ya uchungaji. Yaani ilikuwa akipiga yule mzee, akipiga kipiga kipiga, anahama, anaanza mashauri ya kawaida. Sema wachungaji mmekuja kusoma, lakini je, ulishawahi kufikiria hotuba moja iliyofanywa na mtu mmoja? Je, ulishawahi kukumbuka hata mchungaji mmoja aliyegusa roho yako? Unataka kumwambia nini Mungu? Kwanza unasoma uwe kama nani? Nasema sisi tumekuja kusoma, sisi tumekuja kusoma. Lakini kumbe hata kusoma unasoma uwe kama nani? Unasoma uwe nani? Uwe kama nani? Kile cha kutoka kwa Mungu, unataka Mungu akupe nini? Maana kuna watu waliotangulia aliwapa. Unataka akupe nini alichompa nani? Kiukweli labda niseme leo sasa. Hii sijaisema popote jamani, haleluya. Akatuambia orodhesha watu ambao ulisikia habari zao, acha wa kwenye Biblia, wale tu aliyowapa kitu katika nchi yako, orodhesha. Sasa hiyo ilikuwa ni yetu ya kichungaji jamani, haleluya. Nikaorodhesha watu kama 7 hivi ambao mimi nimeingia kanisa la Wasabato mwaka 83 nikiwa kijana wa darasa la 6, jana mdogo mdogo hivi, darasa la 6 mwaka 83 nikaingia kwa kanisa la Wasabato. Kwa hiyo na kwenye ujana unasikiliza sana watu mbalimbali, walikuwepo maarufu, kuwepo wachungaji, pastor, walikuwepo wachungaji wengine sasa ni wastaafu na wengine wameisha sasa, wamekwisha kupumzika, ambao walikuwa wametachi moyo wangu. Alikuwepo mzee Wanjala. Mzee Wanjala alikuwa president huku hii Highland ya sasa na nini, lakini ni miongoni mwa wazee ambao nilizipata cheche zake mapema. Kwani kwa kitu cha kawaida wewe pastor? Na wazee wangu wa kanisa wapo walio, nani aliwahi ona ule mtu alikuwa anaitwa Wanjala? Nyosha mkono. Keshi. Yani hakuna deni, yeye na Mungu ni keshi. Yeye na Mungu ni nini? Yeye na Mungu ni nini? Nini? Yani anaweza akakataa hapa akasema hili baba hapana, hili liwe hivi, hili iwe hivi baba, fanya hiki. Halafu nikawa nasema jamani, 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 sasa akaenda akanichokoza yule lecture, nikasema Mwanaume mwingine nikamkumbuka ambaye naye aliwahi kunibana kwenye mkutano kama hivi. Unajua unaweza mkawa mmekaa hapa alafu baadaye mkabanana. Yaani ukasikia umebanana lakini umekaa tu na watu wako mbali, lakini ukasikia kama umebanana hivi. Aliwahi kutoa hotuba mzee mmoja, nikahisi nimebanana lakini niko peupe kwenye yani watu wako mbali lakini nikaona kama mbona nimejibana. Yaani hata kupumua kwangu nikawa napumua kwa shida kwamba kupumua kusije kukanisababisha nisisikie. Alikuwa anaitwa Zakayo Kusekwa Mbuti. Mama, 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 mama. Ilikuwa ni mashine kwa lugha ya sasa jamani. Ilikuwa ni mashine nyingine nayo. Yaani Mungu alikuwa amejitengenezea mashine zake. Ile ilikuwa ni mashine, akianza kuongea hapa mbele kama alikuwa, yani ni kama mnyama fulani amejeruhiwa, amefungwa mguu, sasa akienda hivi akifanya unatamani akirudi hivi, unaona watu wote. Alitoa tangazo, pastor, ninaomba mtu mwingine asije akalitangaza hilo tu. Alipolitoa nikasema ametangaza kitu kigumu hicho. Alikuwa kwenye effort mahali fulani pale Maswa, kona fulani inaitwa Nguliguli. Kwa wale wamewahi kuenda, kuna eneo fulani barabara unaenda Meatu ukitoka Maswa, ukipitia hii sola huku utapita eneo fulani inaitwa Nguliguli, kwenye kona waliwahi kufia waimbaji wengi wa kwaya kaskazini waliokuwa wanatoka Meatu huko. Sasa ilibidi aletwe kuja kuhubiri pale. Alafu alipofika akasema, sikiliza, katika kijiji hiki mtu mkubwa sana wa serikali mnayemtegemea hapa ni nani? Akasema kuna mtendaji wa kata, nambatiza. Nani mwingine? Na mwenyekiti, nambatiza huyo. Tangazo, pelekeni habari. Akasema uhu, hili tangazo kweli unasema utambatiza mtu alafu na nani mwingine? Hapa ni makao makuu ya kata, kuna diwani, nambatiza. Nani mwingine? Basi sasa mtendaji wa kijiji tu labda, nambatiza. Mimi kwa sababu nilikuwa najua jua mambo ya effort, ndio nilikuwa nimeanza mwaka huo kuhubiri mwaka 94. Nikasema ngoja niwe nasikilizia mtendaji wa kijiji, wa kata, diwani, tena diwani mwenyewe alikuwa mlevi. Diwani mlevi hapa, umtangazie kwamba nitakubatiza, unaanzia wapi? Kwanza hata kuhudhuria mikutano yako, anahudhuria. Sasa huyu mzee mbona amefanya kitu cha ajabu? Kumbe Bwana alikuwa ametarget. I say acha watu waliopewa na Mungu. Wewe omba tu na wewe Mungu akupe kitu fulani. Jamani, haleluya. Siku ilipofika Ijumaa, akasema niorodhesheni hapo, alafu nataka mwenyeji tu hapa kwenye hii center aanze kunipeleka kwa mmoja baada ya mwingine. Akasema tena kwa masaa kama hayo wameshakusanyika wanakunywa pale. Nimeona yule mdiwani na mtendaji wa kata naona kama na mwenyekiti na wengine wengine, akasema nipeleke hapo kwenye baa. Mzee akapelekwa, mzee amepiga suti yake. Alipotokeza hivi, wenye kupangusa midomo, wenye kutaka kuzificha bia chini kwamba mzee karibu karibu, samahani sana mtumishi wa Mungu, karibu. Unajua ni kama kuwafumania mahali watu wasema sasa tena huyu mzee akapitia huku tena na sisi tuko tunapiga vilaji hapa. Sikilizeni, Bwana anawapenda sana. Wewe ndio diwani, Mungu anakupenda. Sikiliza, kesho Mungu ana jambo fulani na wewe. Akasema yani Mungu sisi hatutaka matatizo. Kesho ufike, usipofika Mungu atabadilisha agenda. Oho. Akawaalika kwa lugha fulani aliyokuwa naijua yeye, hata mimi siiwezi, hata wewe huiwezi. Kama ilikuwa ni vitisho ama ilikuwa ni lugha zake za kualikia. Kesho yake wakaambizana sasa, kulingana na hali halisi, unajua hili lizee, hata mkuu wa wilaya mwenyewe alifika hapa, mbona alitetemeka? Na kweli mkuu wa wilaya alienda kumwambia, nawezaje jambo zito kufanyika katika wilaya yako, umekaa ofisini? Samahani, samahani, nakuja mzee, nakuja. Yaani kuna watu walikuwa wamepewa vitu, akakusanya mikono mkuu wa wilaya akasema, mzee, hilo tu. Mbona nakuja? Nakuja. Kweli siku moja akaja hapo, nilipomwambia Simama sasa kwanza uambie wananchi wako. Unajua alianza kutetemeka, ni mkuu wa wilaya, lakini akatetemeka kwanza pale mbele. Baadaye akasema, jamani, haya mambo ya hapa, mzee shika maiki yako. Shika maiki yako. Akasema haya mambo ya hapa bana, haya sisi tunaweza sisi huko kwenye masiasa siasa na kwengine huko, lakini sio kwenye hali kama hii. Kesho yake walipofika ilikuwa siku ya Sabato. Mzee akapiga somo. Somo likatikisa, linacheza tu kwenye hukumu. Wakati atakapotoka mbingu zitavyokunjwa kama ukurasa. Wakati huo Biblia inasema viumbe vya asili vitayeyuka. Andaa kikombe, eiza utakunywa uji wa mawe. Sasa yule mzee akapiga na piga, akileta anasema tazama mbingu hizi, Mungu anaweza kazikunja saa hii. Watu wanaangaza kwamba jamani, kuna usalama kweli huko. Baada ya hapo, kwenye kutetemeko hilo na hofu hizo, yule mzee akasema kimbilia kwa Yesu saa hii, njoo hapa tuombe, usalama wako uko mikononi mwake. Nani alibaki kwenye kiti? Wote tu ni kwenda mbele, kwamba usalama si ni kwenda pale mbele. Watu wakatembea kuja mbele hapa. Sikiliza sasa tekniki iliyofanywa hapo. Akaita pastor fulani, lete kanuni, leo ni siku ya kutenganisha nuru na giza, eiza kifo ama uzima, lete kanuni. Si wamekuja wote hapa, na diwani yuko hapa mbele, wote kabisa wanatetemekea hapa mbele. Jamani sikiliza, likisoma neno unasema ndio nakubali. Nani hajaelewa? Tumeshaelewa mzee, yani wewe soma tu. Ndio nakubali. Kumbe zinasomwa viapo. Baada ya ndio nakubali, usalama wa pekee ni maji. Ukizama ndani ya maji sasa hivi utajisikia tofauti. Oh, watu jamani, tunakwenda mtoni. Na mto ulikuwa tu chini chini kidogo kwa mbele pale. Tunaenda mtoni. Waimbaji ni maaskari, simameni huku mnaimba. Na huku asipotee hata mmoja. Hakikisha wachungaji tangulia mbele. Yaani ndugu yangu, hakuna nguo za kubadilisha. Watu wakafika mtoni, yeye hakuingia, wakaingia wachungaji. Wachungaji wengine waliingia kama wanne huko wanabatiza. Yeye akasimama huko juu. Na kulikuwa na barabara sasa la gari linapita hapa, kuna daraja, tulikuwa tunabatizia kwa chini hapa, huku daraja, barabara gari zinapita huku juu. Yeye ndiye akasimama hapa. Ulimwengu ndivyo unavyokwisha na watu ndivyo wanavyookolewa na kukata shauri. Nakwambia kila mtu akiangalia vile lile lizee lipo, yaani anasogea kwenye mstari. Sogea kwenye mstari. Wakaanza kupeana saa. Wakati wa simu hamna. Sema nipe nishikie saa yangu bwana. Vipi? Nishikie saa wewe, shika saa. Hii hali sio ya kuulizana. Sio kuulizana hapa. Watu wakaingia ndani ya maji wakabatizwa. Kituko kingine alichokifanya sasa, niko nimesimama hapo karibu yake, akaona vijana fulani wamekuja, vijana wakisukuma wana mabasikeli yao, si wanapenda wasukuma mabasikeli. Wakafika wakasimama na basikeli zao, anakanyaga mguu mmoja chini, mmoja kwenye basikeli, anaangalia kushangaa shangaa, si akawaona. Sikilizeni vijana, sio jambo la kushangaza. Unaweza ukadondoka hata na basikeli yako hapa ukafa. Usalama wa pekee kwenye maji. Una watu, ona wakubwa wa serikali wako humo, wewe unafanya nini? Shuka haraka. Jamani, nishikilizie basikeli. Wakaanza kushikiliziwa basikeli. Hao sasa sikuona hata walipoapishwa, wakapanga mstari, ingia kwenye maji, wakabatiza. Walipotoka akawaambia, sikiliza, mnaenda wapi? Tunaenda huku maeneo ya Ipililo. Kawaambieni mmekuwa wasabato, tafuteni kanisa mkaandikishe majina yenu. Bwana wabariki na watangulie. Safari njema. Na suruali zinavuja nini? Maji. Diwani amebatizwa, suruali inavuja maji. Mtendaji amebatizwa, suruali inavuja maji. Walipokutana sasa, wameenda kula, wanaulizana kwamba bwana, hivi na wewe ulibatizwa? Unauliza nini? Unauliza nini? Kwani wewe ukuwepo? Ilikuwa ya kuacha hapo. Hapo sio pa kuacha. Kwa hiyo utakuwa msabato. Hayo ni mambo mengine hayo. Hayo ni mambo mengine ya kwamba nitakuwa msabato, lakini wewe jua nimefanya nini? Nimebatizwa.
Nilipenda nikaweka orodha ya jina lake. Niliweka nikaorodhesha watu. Walikuwepo wazee ambao nilikuta habari zao. Kina Fales Masokomia Mganda. Nilizisikia habari zake yule mzee, japo sikufaulu kumuona katika zama zake. Nilipata kisa chake kwamba kuna mahali alienda kuhubiri. Siku moja akaamua kutoa wito kabla ya kuhubiri, akasema, sikiliza, natoa wito ndio kabla sijahubiri. Watu wakajitoa kwanza, ndipo akaanza kuhubiri sasa. Yaani unaanzia nyuma unaenda hivi. Wanajitoa ndipo unaanza kuhubiri, alafu unakuja kutoa ombi mwishoni. Wale waliojitoa sasa tayari. Akasema ai, nimeipenda hiyo. Jamani, haleluya. Nikasikia tena mzee mwingine alikuwepo huku mkoa wa Kilimanjaro huku. Alikuwa anaitwa Mzee Godson. Angaizi. Ninyi mnaweza mkamfahamu vizuri. Sikufaulu kumuona, lakini nilipata simulizi zake na mambo yake alivyokuwa amenyoka yule mzee. Papa. Ki. Asema mbona naipenda hiyo, ila basi tu Mungu anipunguzie haraka. Jamani, haleluya. Nikaweka jina lake. Nikaweka orodha ya majina mengine mpaka mwisho kabisa nilifungia la Mbwana. Maana naye alinifanyia kitu fulani yule mzee. Mwaka jana pia tulikuwa naye kwenye kambi moja. Nikamwambia mzee, nipigie tu ombi. Niliomba baadhi ya vipande vipande fulani vya roho ulio nayo na uvumilivu ulio nao, uungwana ulio nao, yani utumishi ulio nao. Mimi nilianza kukuona bado ni mwinjilisti mlei. Nikamkumbusha na kagari kake kale ka pick up alikokuwa anakaendesha. Akacheka sana, akasema unakakumbuka? Akasema nakakumbuka tukiwa Misima Handeni Polini, ukiwa mwenyekiti wa NETC, Dr. Lekundayo akiwa mkurugenzi wa Global Mission. Sisi ndio tulikuwa walei wa Global Mission. Tumeenda kuhubiri wa Masai porini. Unafika Handeni unaingia Misima kule ndani. Tunashughulikia wa Masai waokolewe chini ya kamanda wetu wakati huo anaitwa John Kisaka, Doctor. Jamani, haleluya. Nani ajue? Yani unajiridhisha katika mambo fulani ya kumwambia Mungu, si unifanye sasa na mimi niwe kama Daudi wa sasa. Jamani, haleluya. Tengeneza jambo fulani Mungu. Sasa mimi nazungumzia hayo jamani, nazungumzia tu kwangu ili wewe mwambie Mungu, nataka huyu mtoto awe nani wewe? Ama na wewe basi uwe nani? Uwe nani? Wewe mwenyewe uwe nani? So kaangalia hata mwanamke mmoja, basi mimi niwe Yedidabu, mama yake na Yosia. Jamani, haleluya. Mwanamke aliye tayari kujitoa kafara, niolewe lakini nikaubadilisha ufalme kwa mtoto nitakayemzaa, nitachange ufalme wenu. Jamani, haleluya. Mwanamke huyo Yesu kafufuka ukamshika mkono, kama ambavyo niliwaambia siku moja kwamba natamani nikifika mbinguni nimshike mkono mke wa Nuhu. Mwambie mama, bonge la mama. Yaani wewe ulikuwa mama la mama. Utakiwa urudi Tanzania uje ufundishe wanawake wengine. Unajua ni kwa nini nikiwa nafundisha ndoa huwa napenda kumuinua kwanza mke wa Nuhu? Naambia sikilizeni, kama kuna mwanamke wa kiroho wa ajabu ni mke wa Nuhu. Hivi unajua Nuhu ile ajenda aliitoa wapi? Nuhu alikuwa ameenda kuzurura zake, akazurura zurura, alafu akarudi kwa mke wake akamwambia, sikiliza mama, nimekutana na Mungu, sijui amekutana na Mungu. Ya Mungu amesema ataleta mvua, itanyesha, itajaza dunia yote, itakuweko gharika, watu watakufa, tujenge safina. Yaani kila kitu anachokiongea yule mama hajawahi kukiona. Ukisema itanyesha mvua, yule mama alikuwa hajawahi kuona, maana dunia nzima ilikuwa haijawahi kunyesha nini? Mvua.
Gharika maji yatajaa kutokea wapi? Na milima hii, si tunaenda hata kwenye mlima, itajaa yote. Halafu Mungu amesema nianze kutengeneza safina. Kinachofanya niseme kwamba nitamshika mkono yule mama, alikuwa mama wa imani, akamwambia kwa hiyo tunaanza kuuza kimoja kimoja nyumbani, tujenge safina. Swali, wewe ungekuwa mke wa Nuhu, mna nyumba afu nashtukia ameleta wateja mzee. Ukimuuliza vipi? Safina. Tuuze nyumba tujenge nini? Safina. Shtukia tena vitanda. Kwa kuwa bajeti imekwama, tuuze vitanda tumalizie mbao za kwenye dirisha la safina. Hivi ndipo sasa huwa napiga picha na waona kina mama wa leo hawa. Watu wa mahesabu, watu wa bajeti, wajua hela. Wajua nini wewe? Wanajua nini? Hela. Kwanza angekuuliza swali, sikiliza mzee Nuhu, usilete za kuleta katika familia. Utatuletea shida. Hapa tuna watoto wa kiume Na sasa hivi kuna wakamwana wangapi wewe? Watatu. Hali ya bajeti na matumizi mahitaji yamepanda. Wewe na Mungu wako mlipokutana kuambizana kujenga hiyo safina, hakukupa hata kidogo. Bajeti vipi? Ungeuliza swali mzee, bajeti. Nipe mtaji wa kujengea nini wewe? Safina. Yani muonane, muelewane, muambizane, mjengeane safina, uuze nyumba yangu. Sikiliza nakwambia, labda umenikata kichwa. Hii nyumba haiuzwi. Ndio maana nakwambia, yani kuna watu itabidi washike mkono tu waambie kwamba mama, yani wewe imani yako ilikuwa kubwa. Kiwanja kiliuzwa, mkajenga nini? Safina. Baadaye ng'ombe zikauzwa, mkajenga nini? Safina. Baadaye mbuzi zikafanya nini? Zikauzwa, mkajenga nini? Safina. Baadaye chini ya mti tukakaa. Mnasubiri nini? Safina. Na wewe ulikuwa umenyamaza tu Ulikuwa umenyamaza tu Je, ulikuwa unajua mfumo dume, mfumo jike, mfumo dume, haki za wanawake hakuwa unazijua hata kidogo. Jamani, haleluya. Yaani kuna watu mpaka unaenda kuwatia moyo, unasema kwamba wewe ni mama la mama, songa mbele aisee. Paswa kuja kuleta kasemi na kidogo kidogo, tukakusanyia mama Tanzania, tukaangalia mahali fulani kati ya nchi kama Dodoma hivi, tukawaleta wadau wote kuja, Waarusha kuja, Kilimanjaro wabishi kuja, kuja, kanda maalum wagumu kuja, kuja, wala ugali lete, wa kwenye ndizi kusanya. Tunge kukusanyia semi na mama. Yaani wewe ulikuwa bonge la mama. Unatamani iweje? Matunda huyu mama anayaona. Mtoto sasa anakuwa mfalme. Anapokuwa mfalme, mtoto anatembea katika njia walioitaka wao. Jamani, haleluya. Mpaka Biblia inasema hakuiacha njia ya Daudi, akaenda njia hiyo hiyo. Sasa fungu la 4 anasikiliza. Kwa kuwa katika mwaka la tatu, kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye angali mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye. Hata katika mwaka wa 12 akaanza kuisafisha Yuda na Yerusalemu. Yuda na Yerusalemu. Sikiliza kiunabii ama kimaandiko, ukisikia, ukiona maneno haya mawili yamepangwa, Yuda na Yerusalemu, ina maana hii. Anapotamka Yuda, unarudi nyuma, nasema na fimbo ya enzi haitaondoka katika nini? Katika Yuda. Kwa hiyo neno Yuda lilikuwa linabeba uongozi. Yaani ule uongozi wa aina zote uliofanyika Yerusalemu ilibebwa na neno moja tu, ni Yuda. Fimbo ya enzi, fimbo ya utawala, uongozi ulikuwa chini ya Yuda. Semeni amina. Kwa Kwa hiyo anaposema akaanza kuisafisha Yuda, akaisafisha Yerusalemu. Yerusalemu inasimama kwa mji mtakatifu, mahali palipo na hekalu, mahali palipo na wacha Mungu. Sasa tunarudi sasa kuanza. Kwa hiyo akasafisha uongozi, akaisafisha Yuda. Kumbe kajamaa kakaanza operation kwa viongozi. Matengenezo yaanze na nani wewe? Viongozi. Matengenezo yaanze na nani? Si mwe mnasema matengenezo yaanze na nani wewe? Kama ni kutoa, waanze kuonyesha mfano. Nani hawewe? Mambo mazuri kwenye nyumba, amani, kukaa. Jamani, haleluya. Kumbe ukiwasogea viongozi inakata. Nadhani hii inatetea viongozi. Matengenezo ya Yosia ni matengenezo sahihi. Jamani, haleluya. Hayana ukandamizaji wala uonevu. Ukitaka mambo yaende vizuri, anza operation yako na viongozi. Na kanuni ya kanisa inasema kiongozi yoyote asiyetoa zaka anza naye. Anza naye. Tena hafai kuwa namna gani wewe? Kiongozi. Tukianza kurekebisha jambo, tuanzeni sisi wenyewe viongozi. Kwenye familia ukitaka mambo fulani yaende vizuri na watoto wayaige, wewe baba na mama kama viongozi wa familia, ninyi muanze namna gani wewe? Kwanza muanze namna gani? Mnafanyaje? Muanze namna gani wewe? Kwanza. Hebu kaza hapo. Baba na mama matengenezo waanze wao. Kama ni shule Sabato kuwahi waanze wao. Kwenye ibada wao, wewe wanakaa wanakuwa wa namna gani wewe? Kwanza. Kuimba nyimbo, kumpenda Mungu, kumtumikia, waanze wazazi namna gani? Kwanza. Halafu waanze. Kuna kadini fulani sijui kalihubiriwa na dini gani, sijui ni dhehebu gani, anasema msifate matendo yangu. Eti kiongozi amesimama anasema msifate matendo yangu, fateni yaliyoandikwa. Msifate matendo yangu, fateni yaliyoandikwa. Anafaa huyu? Anafaa huyu? Eti yeye analewa, tusifate ya kwake, tufate yaliyoandikwa, lakini yeye ndio yuko mbele yetu. Si utaokeko? Tuacheje kukufuata wakati umewekwa mbele yetu? Lazima tukufuate kwa sababu umewekwa wapi? Mbele yetu. Na ndiyo maana ya neno kiongozi, umewekwa utuongoze. Aidha kwenye mema ama mabaya, wewe ni kiongozi, unatuongoza kuelekea wapi? Ndiyo maana Yosia anapoyaanza matengenezo, Biblia inasema akaanza na Yuda, viongozi wote, mtu kwa mtu, man to man, door to door, house to house, kichwa kwa kichwa. Wewe shakusikiaga habari zako, ushemasi wako, eizi unauacha au unabadilika? Hey, hey. Sema hii baba, nimeshaliacha hilo, nimeacha. Tulia, rudi huko nyuma. Safisha Yuda kwanza. Ukitaka mambo yaende vizuri, safisha nini wewe? Yuda. Jamani, haleluya. Haleluya viongozi. Lazima tukubali sisi wenyewe kuwa wa kwanza kuyakanyaga maji. Yoyote yale unayotaka yawe mazuri, anza nayo. Na ndiyo maana unaona hata sisi humu tunasema zaka na sadaka, zaka toa. Mchungaji anatoa zaka. Tena zaka ya mchungaji sio hata ya hiari, kwanza inafyekwa. Fyeka! Alafu unaachiwa.
Fyeka, utaendaje kuhubiri zaka wewe? Mfyekeni kwanza. Ndio maana unaona wakati mwingine inabidi tusimame kabisa, ndio mimi shakatwa. Yaani kwa lugha nyingine kwamba mimi mwenyewe shaga katwa. Toa! Toa, maana mimi mwenyewe shafanya nini? Ili twende mbinguni. Au nakosea jamani? Na mimi najua kumbe walifanya vizuri bana. Unajua tusingekuwa na nguvu ndugu yangu Solomoni kama wewe mwenyewe labda ulikuja zitoa toa hivi, kwa hiyo hata ukisimama unasema ndio. Wakati mwingine mwe mnazileta mapema. Kichelewa, yani unaona ujumbe ni kama umewekewa maji maji hivi. Ndio. Ni Mungu alisema, kwa hiyo tujitahidi kwa zaka. Kumbe akili inasema hata mimi mwenyewe kwa sijaitoa hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, ukikumbuka unaleta. Kumbe yeye mwenyewe alikuwa hajaileta, iko mahali fulani kwenye kona. Sasa mimi nawashukuru sana wale viongozi wa dini, wakasema hawa anza nao ili wawe na nguvu. Mshahara tukiingia vipi? Mbona huku inasoma nilitakiwa ziwe hizi? Angalia chini kwenye salary slip inasemaje? Tithe. Panga imetembea. Hata risiti sijawahi kuomba risiti mimi mpaka leo. Nasema basi na risiti kae nazo tu. Kama ndio yana hata hiyo risiti yenyewe. Maana kama ishakatwa na risiti huko huko jamani. Huko huko mbele kwa mbele, labda hiyo salary slip ndio kuna slip. So ngoja ni hakiki. Ishakatwa, imeenda hiyo. Ishaenda hiyo. Kwa hiyo kilichobaki ngoja mimi nikavimbe nao hawa. Toa! Sio wengine tushakatwa hapa. Toa! Na hata kwenda mbingu ya kudandia dandia hapa. Hakuna mbingu ya kudandia hapa. Jamani, haleluya! Hiyo ndio kanuni ya Yosia. Kanuni ya nani? Ukitaka kuanza matengenezo kwenye kanisa lako, anza na viongozi wako. Ukiona mambo fulani, mzee wangu wa kanisa, mambo fulani hayaendi, anza na wanabaraza, anza na baraza lenyewe. Kuna wakati nikiwa nachunga mahali fulani, unasukuma, unasukuma, unasukuma na push kwamba jamani sasa nawaacha katika hili. Si unajua wachungaji tulikuwa na makanisa mengi. Mimi nilikuwa na makanisa 12 wakati nachunga. Una push kabisa na unasukuma na wazee, hapa nilipoliachia sasa wana baraza, tusukume tumalizie jambo hili. Unaona jamani, tuombe sasa. Unadhani umefaulu. Ukitega mgongo hivi, kumbe vilivyokuwa vinayeyusha ni vya humu humu tena kwenye baraza. Ila naye mchungaji amelikazania mno. Unajua wakati mwingine mwe mnaangalia na majira, vingine vinajua majira. Majira sasa hivi ni kama hela imejificha. Mama, mama, kingine mama, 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 kingine. Lakini hata mimi mwenyewe nilinyamaza tu. Kisha masi mkuu labda kiko hapa. Nilinyamaza tu kwa kuwa aliunguruma sana mchungaji, nikaona niviache. Unaenda unakuja kurudi. Mzigo uliouacha huko hapa na umeuwekea matairi, na hawa wasukumaji ungeukutia huku, unaukutia hapa. Jamani vipi? Mchungaji, kwa kweli toka ulipoondoka, unajua sasa hapo ni mzee wa kanisa na yeye yule Mswahili kabisa. Unajua kulingana na hali halisi ya sasa na watu wenyewe na mazingira, in fact, in general, by the way, sasa huyu mtu mbona maneno anayozungumza hayaendi kwenye msisitizo tuliokuwa nao kwamba jamani hili jambo tulisukume tulimalize, kila mtu hakikisha ametoa. Kumbe ulipoondoka kuna watu walidairuti, wanaokuharibia yawezekana ni hao hao ulionao karibu. Unasikia wewe mkuu wa kwaya, yawezekana wanaodairuti ni wale wale ulionao karibu, wale wale. Hebu sema wale wale, sema wale wale wanaoimba vizuri, wale wale wanaosimamaga mbele, wale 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 wale. Yawezekana kuna watu wanakudairutia mambo wale wale unaosimamaga nao karibu, kwamba mimi ndio mkuu wa mavazi, mimi ni mkuu wa nidhamu, mimi ni mkuu wa kiroho. Kiroho. Shughulika naye kwanza.
Mimi nampenda Yosia jamani, haleluya. Marekebisho ya Yosia ni mazuri kabisa. Yosia akasema tutawashughulikiaje wana Yerusalemu hawa? Wananchi tu wananzengo hawa. Tuwaache kwanza, tushughulikiane kwanza sisi kwa sisi kwa. Tena Biblia inasema akawasafisha Yuda yote, safisha. Wewe njoo hapa, nasikiaga habari zako. Mabaraza ya kikao unaanza kusa unate. Safari hii tunasonga wapi wewe? Mbele. Unamwona tunasonga wapi? Mbele. Tulia. Unataka kuvuka mto sisi hapa. Unaangalia mmoja mmoja, mmoja mmoja. Panga majeshi yako, yakishakaa vizuri utasikia sasa ukisema jamani tunaenda. Ndio, haleluya. Wewe ipigwe, apigwe. Jengo lipigwe, lipigwe. Jamani gorofa lisimame, lisimame. Lisimame. Nasema hapa viongozi wamepona. Jamani haleluya. Unasema hapa nimeponyesha viongozi. Na ukishaponyesha viongozi kazi imekuwa rahisi. Jamani haleluya. Wewe unakaa kwenye mabaraza kila siku. Twingine tunakungonga. Kingine chini chini kana kuangalia. Na wewe hapa mtu wa Mungu unasema neno linasema, unajua tuanze na mafungu sasa. Mafungu ya Biblia tunayoanza nayo kwenye baraza la leo. Kana kuangalia anaanza mafungu. Mafungu. Mafungu peleka kwa mke wako. Kanena. Yaani una kazi ngumu. Aise, shughulikia viongozi kwanza. Jamani haleluya. Nampenda Yosia akaanza na viongozi. Safisha, safisha. Na siku moja nilikuwa naseminisha tena mashemasi. Nikamwambia na nyie mashemasi sikiliza. Kuna mashemasi nimeshawagundua. Wao wako zamu lakini yeye hana bahasha. Yaani shemasi amesimama kwenye sanduku hapa, yeye hana bahasha. Wanatoa watu wa Mungu wanatoa, na anakuwa anawaangalia. Jicho la mtu ambaye yeye mwenyewe hajatoa, atakuwa anawaangalia wenye bahasha nene nene, anasema huyu amedumbukiza bahasha nene. Anamwangalia jicho la kwamba unaletaka nene mno nao tunaleta kidogo kidogo. Yaani anaweza kukulisha hasara shemasi hapa. Shemasi unasimamia matoleo, toa ya kwako iwe ya kwanza bahasha. Tena unapokuja kurekebisha umeishikilia kwanza. Weka sawa mambo. Kati mambo ili wote waone kwamba shemasi ni wa kwanza. Kurukutu. Jamani haleluya. Mtu mwingine akasema kama ndio ushemasi wa hivyo basi. Basi na mimi nasema basi. Kwani tuwe na shemasi ambaye yeye hanaga bahasha? Unasimamia za nani? Sisi hatuna ile dini ya zamani, toa ndugu, toa ndugu. Ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Huu ndio wakati wa kutoa sadaka. Kila mtu aanze kujifikiria. Uliona huyu mwimbaji yumo kwenye huo wimbo? Huyu anayeimba unamuona yumo? Anaposema toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe. Kwa nini asigeneralize na yeye kwamba tutoe ndugu, tutoe ndugu, tulicho nacho wote? Ndio maana kwa Wasabato wimbo huo piga marufuku kabisa. Ni wimbo wa kinafiki. Ulikuwa unamwimbia nani aje atoe? Eti toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe, wewe huna. Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Wa kwako moyo umefichwa. Kwani usiseme kwamba Bwana anatuona mpaka mioyoni mwetu? Huu ndio wakati wa kutoa sadaka we. Furahi sana, piga marufuku kwa wimbo wako, sijui kalifia na wapi. Kalikuwa kakikorofi kweli kweli. Anza na mashemasi. Mkianza juma la uwakili, mnataka kutembelea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya uwakili. Wale wanaoenda kutembea hiyo timu, anza nayo. Anza nayo hii timu. Wao wenyewe waende wakiwa wamepona. Jamani haleluya. Narudia tena, tunayavuruga mambo kwa sababu tunapeleka watu wao wenyewe hawajapona wakawaponye wengine. Wao ni wagonjwa, mgonjwa na mgonjwa, wakienda kukoholeana. Sasa wote ni wagonjwa, huyu akifanya na mwingine Nani anasaidia mwenzie? Na kumbe alienda kusaidia ndio mgonjwa, ndio mbovu, afadhali na huyu anakoa kakikozi tukakavu kwamba maana yeye kidogo anatoaga kabukubuku 5 2 kakikozi kake bado. Lakini kumbe aliyekuja yeye hata hizo buku anaenda kusimama kwenye sanduku atoagi. Kwa hiyo yeye kikozi lake liishaoza, ni ile la kufanya mpaka huyu mshiriki mwenyewe anasema nafuu ya mimi, kama ndio shemasi wa hivi, nafuu ya mimi. Aliyekuja ni mbovu kuliko hata mimi. Umeenda kuokoa, umeenda kusaidia? Anza na uongozi. Ukitaka mambo fulani, idara fulani ipone, anza na hao walioko hapo, kabla hawajaenda shughulika nao, msawazishane. Ndiyo dini ya Yosia. Jioni ya leo, wapendwa wangu, tukaguane sisi kwa sisi, tutengenezane sisi kwa sisi. Yosia akaona itanisaidia nini ikiwa nitaanza eti kwenda kuvuruga watu wa Mungu Yerusalemu huko nikazunguke, niache Yuda hii, acha nishughulike na viongozi wangu. Akashughulika na viongozi, akashughulika na viongozi. Biblia inasema akawasafisha viongozi, akasafisha makosa yao, marekebisho wakatengeneza, kila mmoja akasimama vizuri, wakajiweka vizuri viongozi, wakawa na nguvu ya kusimama mbele za ule umma wa Yerusalemu. Na Yerusalemu Yosia asingeweza kuisafisha peke yake, maana sasa ni wale wakazi wote wa mji wa Yerusalemu, lazima hawa viongozi wenzake ndio watakao msaidia kwenda kuwasaidia hao wana Yerusalemu. Semeni amina. Ili Yerusalemu ikipona yote, hiyo ndio iende sasa viunga vya Samaria na mwisho wa nchi. Wamepona Yuda viongozi, ikapona Yerusalemu kanisa, na kanisa likatoka kwenda Samaria kusaidia wote wanaozunguka. Tuishikeni kanuni ya Yosia katika maisha yetu ya kiroho. Maana Yesu alikataa tena akasema huo ni unafiki. Yesu alisema unafiki wewe, wawezaje kutoa kibanzi kilichoko kwenye jicho la mwenzako wakati wewe mwenyewe kwenye jicho lako sio kabanzi? Sasa kabanzi ni kale kamti kadogo. Wewe kwenye jicho lako kuna boriti nzima, yani kuna ubao mzima unatosha kuwezekea nyumba kwenye jicho lako, lakini kazi yako na liubao lako kwenye jicho nikutolee, unakaa uchafu kwenye jicho, nakulaga zaka sana nikutolee. Mungu anasema unamtoleaje wewe? Wewe ndio una ubao mzima wa 2 kwa 4 kabisa, unatosha kenchi. Tutoe kwanza kenchi kwenye jicho lako, ndipo uwe na nguvu ya kuwatolea wengine. Jamani, haleluya. Hiyo ndiyo kanuni ya Yosia katika utumishi wake, ambayo kwetu leo inatusaidia kanisani. Wakati mwingine hatufanyi vizuri, tumewakurupukia wengine, wakati sisi wenyewe hatujajiweka vizuri, timu yetu haijajiweka vizuri, mchungaji na wazee wake wa kanisa wako vizuri, wazee wa kanisa na mashemasi wao hawako vizuri, mashemasi nao na wakuu wa shule Sabato na nayo na walimu wao hawako vizuri, wana wa kike na Dorika hawako vizuri, idara ya vijana na hawako vizuri, hawa na hawa na wameshashindana, wako hovyo, wako vibaya, huyu na yule wanaumana, wanakulana, wanatafunana, wanang'ong'ana, ng'onga ng'onga, huyu na huyu wanasengenyana vibaya, huyu na huyu wako hovyo hovyo, walishazaa, wananyang'anyana, wanaoneana gere. Safisha jamani, haleluya. Makando kando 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 kando, makando kando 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 kando. Mwangalia mtu ambaye ananiangalia kikando kando kando kando.
Makando kando. Lakini kuimba yeah. Humu kanisani tena nyimbo za Kristo. We. Acha kabisa humo. Napanda mapema na mchana kwa mbegu za mazili hata jioni. Mkianzisha zile za Sabato, yeah. Hizo ndio za kiongo. Karibie karibie Sabato tamu, karibie Yesu. Utazani amelamba asali. Karibie karibie Sabato tamu, karibie Yesu pia Bwana wa raha. Karibie karibie Sabato tamu, karibie Bwana Yesu. We makando kando. I say Bwana Yesu asifiwe. Naona nina makanisa mengi. Yeah. Tumalizie fungu la 5. Tufunge jioni ya leo. Fungu la 4 tuanzie hapo. Anasema wakazibomoa madhabahu za Baali machoni pake. Umeona anasema akazibomoa sasa yeye. Akazibomoa Yosia. Wakazibomoa. Yaani kumbe utakaposhughulikia viongozi wakakaa vizuri, jopo lako, timu yako ya kazi ikikaa vizuri, watabomoa wao. Hao ndio watakao kwenda kukusaidia kubomoa. Semeni amina. Yaani watakuletea tu taarifa kwamba tumeshamaliza hilo. Mzee wa kanisa amini, tumeshamalizana nalo hilo, tumeshamalizana nalo. Wakazibomoa sanamu za Baali machoni pake na sanamu za jua zilizoinuliwa juu yake, akazikatakata na maashera na sanamu za kuchonga michongo, sanamu za kusubu. Kusubu ni makusudi, yani kukusudia. Kumbe Waisraeli walikuwa tayari wameshakuwa na sanamu za kuchonga na zingine sanamu za kusubu, sanamu za makusudio. Yani unaenda kuziabudu kwa mafikra yako na makusudio yako, za makusudi. Tupige kambi tu kwenye mambo mawili. Amesema wakaanza na sanamu za Baali. Kwa nini sanamu za Baali? Baali alikuwa ni mungu dume. Historia ya mungu Baali inaanzia katika nchi ya Shinari. Historia ya mungu Baali inaanzia katika nchi ya Shinari. Baali la kwanza lilitengenezwa kule Shinari baada ya kifo cha Nimrodi. Nimrodi alipokufa, kwa sababu watu walikuwa wamemwadimaya, uwezo wake ulikuwa ni wa ajabu unaotoka kwa Mungu, waliamua kutengeneza lisanamu dume lenye madevu, limekaa limetuna. Mara ya kwanza waliliita Ninas. Baadaye ndipo likaitwa mungu dume Baali, ya kwamba sasa hili ni baba wa wote, ya kwamba Baali ninashikilia uzima. Na ibada ya mungu Baali, wanawake walikuwa hata hawaruhusiwi kusogea original yake. Wanawake hawaruhusiwi kusogea kwa mungu Baali. Yule ni mungu wa wanaume, mungu kidume, mungu baba, baba wa wote. Wanaosogea ni wanaume wenzake kwenda kumwabudu na kutaka mashauri mwanaume mwenzao, wawe na uwezo kama mwanaume mwenzao. Baadaye wanawake nao walitengenezewa sanamu yao. Kule Ugiriki iliitwa Ashtaroth. Baadaye katika maendeleo iliitwa Ashera ama Ashtaroth. Hii nayo cheche za mwanzo wake mungu wa kike zilianzia Shinari pia, Babeli baadaye, Mesopotamia, Iraki ya sasa. Hapo ndipo chimbuko la sanamu ya mungu dume na mungu jike ambayo kule Rumi baadaye iliitwa Demeter. Mungu wa uzao, Mungu wa uzazi, mlinzi wa ndoa. Baadaye aliitwa Furia. Kulingana na tofauti ya mazingira aliitwa Furia, akisimamia ndoa, amani na uzazi. Wanawake wakiingia kwenye migogoro kwenye ndoa, wanaenda pale kwa kale ka Mungu Furia ama ka Demeter, Mungu wa uzazi, Mungu wa amani, Mungu wa ndoa. Kule nyumbani linanipiga li mwanaume, Mungu ka mwanamke kamekaa, nisaidie. Anatoka ameridhika kwamba Furia atashughulikia mambo yangu. Na alipewa siku kule Rumi sasa ya kuabudiwa, siku ya Ijumaa. Na ndio hii unasikia mpaka leo tunasema Friday, Friday, siku ya Mungu Furia, Mungu wa kike, Mungu wa uzazi na ndoa. Sasa sitaki kusema haya. Narudi sasa hapa kwa Yosia. Yosia akagundua yuko Mungu wa wanaume, iko dhambi ya wanaume, iko sanamu inayosumbua wanaume Yerusalemu. Hapa tuanze nayo. Tumemaliza Yuda, viongozi sawa. Tumemaliza Yerusalemu wote sawa. Turudini kwenye makosa yao. Ndipo wakaanza na Mungu wa wanaume. Katika makanisa anza na Mungu wa wanaume. Wanaume wana dhambi zao na wanawake wana dhambi zao. Yosia akaanza na dhambi ya wanaume ambayo wao wanaume ni kumwabudu Baali. Akaanza na dhambi za wanaume. Nisikilizeni viongozi wenzangu ndani ya kanisa, hata dhambi zilizoko humu zina rangi, zina rangi tofauti. Kuna dhambi za wanawake, wanaume wanazomea sana. Wanawake wamezidi, wanawake hawa ni tishio, wanawake hawa ni tatizo, wanawake. Lakini wakati huyu huyu anayesema wanawake wabaya sana wana dhambi zao, pia wanaume nao wana dhambi zao ambazo haziwahusu kabisa wanawake. Kumbe tunaposhughulikia matatizo ndani ya kanisa, tuyashughulikieni sawia, tuyakemee kwa uwazi na katika usawa wa kwamba wanaume sikilizeni, mnaliponza kanisa, mnatuvurugia kanisa. Wanaume wa sasa shida zenu ni hizi. Sema, taja shida za wanaume, wanaume nao waokolewe, wanaume nao waongoke, wanaume waache. Wakati nafundisha somo la ndoa hapa la hawa wazazi watu wazima, nikawaambia siku hizi wanaume bwana wanatuuza mbitu hao. Kuna wimbi duniani limeinuka la wasichana wanajiita ma shareholder, shareholders, washika share, shika share. Unamkuta shareholder amevaa vizuri, anakula vizuri, amepanga nyumba safi, ana video kubwa karibia ukuta wote. Ukimuuliza una kazi? Sina. Una mme? Sina. Mbona una mtoto? Nina share. Nina share. Una share? Kwa hiyo una mgao? Sina share. Kumbe wamekamata wanaume wasavi, wanaume watu wazima wale wanakamatwa, wenye hela wanashikwa na visichana vinatengeneza share kwamba baba, sikuvunji ndoa yako, utaendelea na mke wako, lakini mimi nataka tu kushare. Kushare, mimi na share tu, nashika share. Utakuwa unaona muda wako kwa wakati wako kwa namna yako, unakuja unaletea share yangu, share, hela, hela, share. Ziko dhambi za wanaume, kurukaruka, kutazama, kufanya hivi, dhambi za wanaume kunyanyasa wanawake, dhambi za wanaume kutelekeza watoto, dhambi za wanaume kutotoa mahitaji, dhambi za wanaume zipo nje na ndani ya kanisa. Tunazikemea kwa jina la Yesu. Katika kambi hili Asiwepo mtu atakayesema mimi niko salama kama mwanaume, mimi niko salama kama mwanamke. Yosia akashughulikia dhambi ya wanaume, ilikuwa ni lile libali, wanaabudu libali, vunja vunja, kata kata wanaume, akawafilisi. Hakuna dhambi ya wanaume, safisha. Alipomaliza akaenda kwa dhambi ya wanawake, ni yule mungu Ashera, Ashtarothi, ambaye aliletwa Yerusalemu, aliletwa Israeli na kale ka mwanamke kanaitwa ka Yezebeli, kalikotoka uko Thilo Foeniki, ka Foeniki. Yule ni mungu wa Wafoeniki. Wafoeniki walimshika sana yule mungu. Na Yezebeli anapoolewa anapewa na wazazi wake zawadi ya mungu wa ukoo wao, anaondoka na Ashtaroth, anapewa na manabii wanaoihudumia hiyo sanamu 450. Wakafanye uinjilisti Yuda yote na Yerusalemu yote, wakafanye uinjilisti wa kutawanya imani ya huyu mdada. Na nimewaambia wanawake wana nguvu. Oneni tu wasema, oh, wanawake ni dhaifu, wanawake hawawezi, hawawezi. Hana misheni. Mwanamke akija na misheni anatoboa. Mwanamke akikusudia jambo lake na ana misheni moyoni na akakusudia kwamba hili lazima lipite hapa, iwe hivi. Nimekwambia Yedidabu alikusudia kwamba mwanangu atakuwa wa kiroho, atakuwa mfalme, lakini mcha Mungu. Jamani, haleluya. Mbona baba yake ni mlevi, ni mkorofi kabisa, tena ni mwabudu sanamu? Nasema mimi ndiye mwanamke Yedidabu, nimezaa huyu mtoto, lazima atembee katika njia ya Daudi. Jamani, haleluya. Utafanyaje? Najua na Mungu wangu. Jamani, haleluya. Kwani kanimchelewesha Ahabu? Ahabu alijidai kuvimba vumba. Kalipoingia kale kamudada na masanamu yake na miungu yake, alienda wapi? Baada ya muda Ahabu akawa kukaa tu anauliza, mama, tufanyeje hapa? Mara siku moja kakamkuta amehuzunika, amejikunja, kwamba vipi mzee? Basi ndio mfalme, vipi umejikunja? Natamani lile bonde la pale. Unatamani bonde la pale, wewe si ndio mfalme, ardhi yote ni ya kwako? Hapana, lile ni la ukoo wa kina Arauna. Nimeongea na Arauna niuzie, akagoma, nikampandishia dau nikupera nyingi, amegoma, lakini bonde nimelipenda. Kakamshika mabega, hey, mwanaume, kula ufurahi, moyo wako ufunguke. Nitakupa mimi hilo bonde. Umeshindwa eh? Mimi nitakupa hilo bonde. Sasa Ahabu nao sijui jinga, mbona alikuuliza kwamba utatumia njia gani? Mimi mwenyewe shakwama hapa. Kalienda tukakaunganisha watu wawili watatu, kama semeni kwamba Arauna amemtukana Mungu, amefanya hivi, toa nje Arauna, piga mawe. Nabothi Myezreeli, piga mawe. Nabothi Myezreeli alicheleweshwa. Kakasuka kamdada tu pa pa pa, ongea hivi, wewe utasema nimsikia amemtukana Mungu, wewe utasema alikufuru, wewe utasema hivi. Mkishakuwa mashahidi watatu, toa nje ya mji, piga nini? Mawe. Pa! Mbona mnampiga? Amekufuru huyu. Anakufa ndio anasema, lakini mbona hatujui nani aliyekuwepo wakati anakufuru? Sasa ameshakufa sasa. Na ile shamba lake, shamba ni la mfalme kuanzia sasa. Mnasikia? Ndio mkuu. Tayari. Kamwambia nenda ukachukue shamba hapo. Najilialia tu mfalme, mfalme analiaga, kachukue shamba hapo. Wanawake ni hatari. Zipo dhambi za wanawake, yapo mambo mazuri wanawake wanaoyafanya, lakini yapo mabaya yao. Tukifika kwenye mambo ya kiroho, safari ya mbinguni, tuambizaneni ukweli. Acha hili hutoboi, acha hiki huendi, acha kula zaka na sadaka. We mdada, acha, hutaenda. Vinginevyo unastawisha mwili, unanona, unajinonesha, unanonesha mafuta ya jehanamu, unaongeza vikango. Eti amejaza mafuta ya kuungulia. Jaza ukiwa na Yesu. Jamani, haleluya. Jaza ukiwa na nani wewe? Na Yesu. Tukisema dhambi kwa jina lake, kwa taratibu zake, wapo watu wa Mungu sio wabaya kihivo. Nilienda mahali fulani nikapiga ujumbe, Ujumbe piga. Mmoja akaniambia kwamba bana, angalia hapa ni da, ilikuwaga huko da huko na wabongo wa da wako hapa. Mimi nikawavimbia tu, nikawapigia kimikoani huko. Piga! Na hivi pale jasho linatoka, sikia! Hiki na hiki zangu wewe. Hey! Maana walinikela siku moja yani. Wakaja na tusiketi. Unajua bana, yani humo mjini na nyinyi. Yani mjini wanawake wana vituko ndugu yangu. Tubembenya kama wamejipanga kwamba sasa sikiliza tukamkalieje twende mbele. Wakaja wakakaa kwa mbele. Sasa ndio vikakaa pale. Piga na piga hivi na kibembeni kiweka neno hivi. Kanacheka kana siketi nayo inabiruka. Na wasema ndio neno limekolea. Nikasema oho. Sema ngoja niigeuze shilingi upande wa pili. Yeah! Nikaigeuza shilingi. Nikakanyaga, nikakanyaga, nikakanyaga. Piga injili. Sema acha. Usilete ushetani humu kana kwamba umetumwa na shetani kuja kutega tega. Unatega nini? Kama unataka kutega, katege sokoni, katege stendi. Kama unataka kukaa uchi, wapo wenzako kule walishagavua na wao wako karibia uchi. Aliye karibia uchi na aliye karibia uchi mnakutana ili muharakishane. Watu wamekuja kutafuta Mungu hapa. Nipotoka mzee akanaweza amesikiliza, wewe hapa ni town, hatupigagi hivyo, hutapewa hata kabahasha. Akasema acha, kwani nimekuja kwa ajili ya bahasha mimi hapa? Nina neno jamani, haleluya. Nilipopiga kesho yake kumbe wanazo zile nzuri sketi. Nikaona ndugu yangu sketi safi, watu wamepiga tena ndefu. Mama hii hatuone sasa huyu. Hata sisi ni wa kiroho, ila tu wakati mwingine ndio hivyo tena ndugu yangu, ndio hivyo. Najichanganya changanya au najikoroga kidogo. Akijikalisha basi unapita naye. Nikashangaa tena watu wana sketi ndefu lakini blouse tena zimepigiwa hapa chini chini hapa. Pigwa blouse inaitwa shingo debe. Alafu mtu anapiga jeki kwa chini. Nasema hivi wana jeki kama za magari? Inapigwa jeki huku kwa chini. Inachungulia kwa juu, inapigwa jeki hivi, chungulia kwa juu. Kale ka kichwa tu ndio akatokezi, kanakunjwa kaingie kwa ndani hivi. Zimepigwa hapa ziko nje. Ndo mtu anasimama, jamani, ndo hivyo kwa Yesu. Kwa Yesu ni raha. Ha! Shemeji nyonya kaka hayupo. Sema ha! Sasa mnani shemeji yako? Au umekuja kwamba wazee wa kanisa nyonya kaka hayupo. Mchungaji nyonya kaka hayupo. Nikasema nakanyagia. Nikakanyagia tena kacha kacha. Weka gia. Nikapaa nao. Akasema yeah. Nikaona wengine wanaanza kufanya jamani. Na sasa inafunikwaje? Ndugu yangu kako tu hapa hivi ki, halafu zimepigwa jeki. Wapiga jeki, nikasema wapiga jeki wote. Wapiga jeki. Kapigeni magari nyumbani. Tuacheni Yesu hapa. Na huyo unakuta wamempa ndio mkuu wa shule Sabato wa kanisa. Jamani shule Sabato, jamani nauliza shule Sabato. Watu wanajibu huko, moyo wa kanisa unaodunda barabara. Sijasikia, hamjanielewa. Kumbe lugha nyingine kwamba hamjaniangalia, hamjaona. Jamani shule Sabato, moyo wa kanisa unaodunda barabara. Mwisho mwa vijana alikuwa kwenye lesoni anaacha anamcheki wewe. Sema iko vizuri hiyo. Rudia tena hiyo. Shule Sabato. Sema moyo wa kanisa unaokudundia. Sio unadunda kule, unaokudundia barabara. Mimi yani unakudundia, nakudundia. Moyo wa kwangu unaokudundia, sio wa kanisa tena. Moyo wa kwangu unaokudundia barabara. Oya mwanangu namna gani? Mimi kitoka naunga naye huyo. Shamuona huyo. Shakaa sawa kwenye anga zangu huyo. Mwanangu nini? Akisaini mimi nakomba mzigo, komba mzigo ndugu yangu, mtu wa saba school na nini yani huyo ndo anapiga Piga ndani Sabbath school, shamweka ndani huko. Ukitoka hapo yanaunga na yeye. Maana yamo na mengine humu. Wewe atishie tishie tu shule Sabato. Cheki, cheki mwanangu hiyo. Hata kuungia. Sikilizeni niwaambie. Yosia akashughulikia dhambi za wanaume. Amemaliza za viongozi, akarudi Yerusalemu, akaanza na makosa na shida za wanaume. Alipomaliza makosa na shida za wanaume, akageukia makosa na shida za wanawake, ambao wanawake ilikuwa ni maashera, wanaume ilikuwa ni Baali. Saa imefika kanisa la Mungu, tunapojiandaa kupokea mvua ya masika na kilio kikuu, lazima tufanye matengenezo ndani ya kanisa, wanaume kwa wanawake, wote tusimame katika msingi wa Kristo. Sema amina. Kila mtu asafishe ndani na nje, tukamuite Mungu katika roho ya kweli, tukaziungame dhambi zetu, tukatubu. Ulimwengu unapovurugika, vituko mbalimbali, vita vinapopiganwa, manyuklia, matishio, njaa, ukame, magonjwa yanapolipuka, kanisa ni nafasi yetu kufanya matengenezo. Dhambi za wanaume na za wanawake, za watoto, za mabinti, za vijana zikemewe wazi kwa jina lake. Tupone. Saa ya kwenda nyumbani inakaribia. Hebu sema eh. Sema eh. Sasa. Tumeshasema. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tutakuwa na maombi. Tutakuwa na maombi. Kiukweli saa hii Mama White anaisema ni saa ambayo watu wa Mungu wangeishi katika maisha ya kujihoji, kila mmoja nafsi yake, kujihoji, wapi Mungu wangu sijarekebisha, wapi sijaweka vizuri mambo yangu, Mungu nisaidie, nipige hatua kutoka mahali nipo, nikisogea kwenda mbele, nikitengeneza maisha yangu mbele zako Mungu wangu, nisaidie. Tunahitaji msaada wa Mungu kutoka kwenye mabadiliko kule ambako ulimwengu umetuzamisha, kule ambako ulimwengu umetutazamisha, kule ambako ulimwengu unatupeleka. Tutokeko, tumwambie Mungu ututoe katika hali hiyo, ututoe katika shughuli za Manase, utusogeze kwa Yosia anayetuelekeza hekaluni. Yesu kwa imani na. Wakati tunaimba wimbo huo kwa kutafakari sana, simama tu, simama. Wakati tunaimba kwa kutafakari sana, simama. Lakini wewe ndiye unayejua unatamani Mungu atengeneze nini katika maisha yako, arekebishe nini kwenye maisha yako. Kunitakasa ni wako kabisa tangu le. Turudie beti la kwanza, ni Yesu tu kwa imani. Na ni kwa imani, hakuna chale, hakuna kuchanjwa, hakuna badiliko lolote kwamba labda ili ujue huyu hana dhambi ama huyu ana dhambi, labda kuna muhuri fulani atapigwa usoni. Ni kwa imani. Jamani, haleluya. Yesu kwa imani. Tuimbe tena beti la kwanza kwa kutafakari. Yesu kwa imani ona kutumaini peke yako, nisikie sasa ona kunitakasa ni wako kabisa tangu le. Mungu wetu atupe nguvu, Atuwezeshe kufanya matengenezo, kufanya marekebisho. Tumedumu katika tabia fulani na mazoea fulani. Mungu atusaidie namna ya kutoka katika mazoea hayo magumu, katika mazoea hayo magumu yeye anaweza. Nipe nguvu pia oza kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe na kupenda wewe Bwana wangu. Kati yetu kwa namna moja au nyingine ulikuwa umerudi nyuma katika hali hiyo ya kujikwaa kwa sababu ya mambo ya dunia hii ukaanguka. Katika kambi hili unataka ufanye marejeo mapya, urejeshe ushirika wako, unataka urejeshe uhusiano wako na Mungu wako, unatamani kubatizwa katika mikutano yetu hii, maana haitamalizika kabla hatujafanya ubatizo. Katika mikutano hii tunakwenda kufanya ubatizo tunapomaliza mikutano hii bure, na hakuna anayelipa chochote. Kama upo kati yetu unatamani kurejesha ushirika wako, ama wewe ni muumini mpya umekuja kama msikilizaji, ama muumini mpya lakini unatamani katika tukio la kambi hili, kambi la matumaini, kambi la kwenda na Yesu kwa matumaini, unatamani kubatizwa, ndipo utakuja hapa mbele. Ni wachungaji waje hapa mbele wakati tunarudia kuimba wimbo wetu wa 123 beti lile. Wakati watu wa Mungu wanakuja sasa kwa sababu wamefanya maamuzi kwamba katika kambi hili nataka nizaliwe upya, nibatizwe, nifanye upya maisha yangu kwa ajili ya wokovu wangu. Utakuwa unatembea kuja hapa mbele. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu, ulikufa wewe, wokovu nipewe. Labda uko kule nyuma na unahitaji kubatizwa, njoo tutembea uje hapa mbele. Mtumishi wa Mungu akushike mkono, tutaomba kwa ajili yako. Tembea, sogea, uje huku mbele, tuombe kwa ajili yako. Na kupenda wewe Bwana wangu. Beti la tatu, wakati tunaliimba, ikiwa wanakuja wale watu wanaohitaji kubatizo katika juma hili. Asante sana dada, Mungu akubariki. Kama kuna mwingine kule nyuma anakuja, njoo tu. Kama ni jirani yako msindikize, njoo naye, tie moyo, njoo. Asante sana. Asante sana binti, Mungu akubariki. Je, kuna mwingine? Njoo, piga hatua zako, tembea uje. Simama pamoja na mchungaji mahali hapo. Kama kuna mwingine nasema nataka nirejeshe ushirika wangu na Bwana. Jioni ya leo nayatoa maisha yangu kwa Bwana, nayatoa kwako Yesu uliyekufa msalabani. Aidha ni vijana wetu ndani ya kanisa, unatoa maisha yako, unataka ubatizwe katika kambi hili. Ni binti umekuwepo ndani ya kanisa hujabatizwa. Ni kijana umekuwepo ndani ya kanisa hujabatizwa, piga hatua zako uje hapa mbele. Aidha ni mshiriki, ni msikilizaji, umekuja unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, njoo mbele wakati tunaimba na kumalizia beti la tatu. Hapana zunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniona Weza kufuata. Mchungaji Solomoni, njoo uombe kwa ajili yetu na wale walio na mzigo moyoni wanaosema nisaidie Mungu katika kambi hili, nifanye mabadiliko, nifanye matengenezo. Unajua shida ambayo imekuwa ikinisumbua, lakini Mungu nisaidie. Pia unaweza ukasogea. Mungu anajua atakavyofanya katika maisha yako. Piga hatua zako, sogea kati mtumishi wa Mungu anapokwenda kuomba jioni ya leo. Ombe kwa ajili yako. Kama kuna kitu nasema Mungu nisaidie nishinde, Mungu nisaidie fanye mabadiliko katika maisha yangu, nisaidie Mungu niwe miongoni mwa wale watakaopokea mvua ya masika. Sogea sasa wakati mtumishi wa Mungu anapokwenda kuomba, tukirudia tena beti la tatu. Hapa nazunguka katika mashaka na matata. Toka kule nyuma njoo kumbele. Ripona giza au utaniongoza hivi nitaweza kufuata. Bwana wabariki. Pastor, karibu.
Asante mno. Nitaomba wachungaji na wazee wa kanisa mtakuwa na box hilo la maombi mahali fulani hapa. Ninaendelea kuona watu kwa imani wakiandika maombi yao na kuyaweka kwenye boksi. Tutaomba kwa ajili hiyo jioni ya leo. Lakini bado tunawatia moyo wale ambao wanatamani kufanya maamuzi ya kubatizwa. Yuko dada hapa, na wewe kama unahisi moyoni una mzigo wa kufanya maamuzi, wakati tunaomba macho yakiwa yamefumbwa, utapiga hatua na Mungu atakupokea na utakuwa sehemu ya wale watakaobatizwa. Wachungaji mtakuwa hapo na mtaweka mikono yenu juu ya boksi hilo la maombi. Kwa imani tufumbe macho sasa, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ambaye umetupenda milele, jina lako litukuzwe. Jioni ya leo tena tumeisikia sauti yako. Asante kwa ajili ya ujumbe wa pekee mno, ujumbe wa matengenezo, ujumbe wa kubadilisha maisha, ujumbe wa kukugeukia tena. Tunaomba Mungu wetu wa mbinguni, jioni ya leo ujumbe huu ufanye kuwa ujumbe wa kila mmoja wetu, ufanye kuwa ujumbe wa kina baba, ufanye kuwa ujumbe wa kina mama, ufanye kuwa ujumbe wa vijana wa kike na wa kiume. Baba, ufanye kuwa ujumbe wa watoto. Baba, ufanye kuwa ujumbe wa sisi wachungaji, ufanye kuwa ujumbe wa wazee wa kanisa, ufanye kuwa ujumbe wa mashemasi, viongozi kwa ngazi mbalimbali. Baba, ufanye kuwa ujumbe wa kanisa lako jioni ya leo. Kama walivyofanya matengenezo Israeli ya zamani, tusaidie na sisi Baba katika nyakati zetu tunapokabiliana na miisho ya dunia, tukafanye matengenezo ya kweli, tuandaliwe ili ukirejea katika mawingu tukapate kibali cha kuyarithi makao ya milele. Asante kwa ujumbe huo, asante kwa mchungaji, asante kwa namna ulivyomtumia. Baba, tunamuweka mikononi mwako kama ambavyo ametamka kwetu na tukasikia, tamka pia moyoni mwake, ili unapoligeuza kanisa, unapoleta mabadiliko ya kweli, yeye na familia yake wakawe sehemu ya watakaokombolewa. Jioni ya leo Yehova, tumepiga hatua. Wengine wetu tumepiga hatua tukiwa na mahitaji mbalimbali. Wengine tuna mahitaji ya afya zetu haziko sawa, tumekuwa na maumivu kwa muda kitambo. Wengine Baba, tumekuwa na maradhi, tumekuwa na mauvimbe, tumekuwa na maradhi yasiyoambukiza na miili yetu imedhoofu. Baba, tumekuja kwako jioni ya leo, tafadhali nyoosha mkono wako wa kitabibu, gusa watoto wako, waponye, watenge na maradhi na maumivu na mateso ya magonjwa. Baba, watenge nayo.
Lakini wako ambao jioni ya leo wamepiga hatua, wanapitia mateso na changamoto za kwenye ndoa, wamelia machozi, wameumizwa, wameteseka. Baba, ninaomba kwa kuwa tumesikia habari ya matengenezo, nenda na kwenye ndoa zetu, tengeneza tena, umba mioyo upya, ondoa maumivu, ondoa machozi, leta umoja, leta upendo. Baba, simika uwepo wako katikati ya familia zetu. Baba, tunaomba kwa namna ya pekee kwa ajili ya watoto. Wengine wanasoma, wengine wamemaliza elimu na hawajapata kazi, na wazazi wako hapa wamewasomesha, wameweka matumaini yao ya kwamba siku moja watapata kazi. Baba, ninaomba kwa kuwa wamekuja watoto wako, nenda kafungue milango, ajira zipatikane. Kama ni ada zinatafutwa, fungua milango zipatikane. Baba, kama ni malezi yameshindikana, tengeneza mazingira, wazazi wawe na hekima za kutosha za kulea watoto wao. Lakini Baba, wengine tumekuja kwa sababu tumezongwa na mizigo ya dhambi. Jioni ya leo tunakuja kwako, maana hatuwezi. Nawe umesema tukukimbilie, ututie mizigo. Yehova, tumejitahidi, wengine tumetamani, wengine tumekuwa na nia, lakini kadiri tunavyojaribu inashindikana. Jioni ya leo tumekuja kwako Yehova, yale madhambi ambayo yametushinda, yamekuwa kroniki kwetu, tunaacha, tunarudia, tunaanguka, tunasimama. Baba, jioni ya leo tunaomba utuponye Baba, ili dhambi isitajwe katika maisha yetu. Baba wa mbinguni, hatutapata hasara ikiwa tutakwenda tukikutumaini. Baba, hatutapata hasara. Na ndiposa yuko dada amejitoa kwa ajili ya ubatizo. Walijitoa wengine siku za nyuma, na hata huyu jioni ya leo wawekee muhuri wako. Baba, wasipate hasara. Na kutano la jioni ya leo likumbatie katika viganja vyako. Baba, twende tukitembea pamoja nawe. Twende tukitazamwa kama washindi. Baba, twende tukitembea kwa matumaini ya kwamba wewe uko upande wetu. Baba, nenda ukatushindie mapigano tunayopigana. Baba, nenda ukatushindie vita tunazopigana kwazo, ili katika makambi haya tukakiri tumekutana na Mwokozi na maisha yetu yamebadilika milele. Yako maombi yameandikwa na watoto wako kwa imani, yamewekwa katika boksi hili la maombi. Wachungaji wameweka mikono juu yake. Kwa kuwa Baba umewapa mamlaka wachungaji kuweka mikono na maisha ya watu kufunguliwa. Jioni ya leo maombi yaliyoko kwenye boksi hilo, nenda ukayajibu moja moja, na kwa kadiri ya mahitaji ya watoto wako Yehova jifunue na ukawajibu, na wakiri katika mikutano hii ya kwamba niliandika na maombi yangu yakajibiwa. Asante kwamba utakwenda nasi tena jioni ya leo, maana tungebaki na watu hawa tuwaambie nini? Neno lako la jioni ya leo litoshe. Acha twende tukiwa na amani, acha twende tukiwa na furaha, acha twende tukiwa tumefunguliwa, acha twende tukiwa tumebarikiwa. Na kesho tena utulete kwa ajili ya neno lako, utulete kwa ajili ya baraka zako, utulete kwa ajili ya amani yako, lakini utulete kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu, kwa kuwa tumeomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu, na tuseme amina kwa nguvu. Mungu na wabariki sana.